Ya kwanza, YESU ushindi wetu. Wazo kuu, YESU ushindi wetu. Lakini nataka tujifunze jambo moja dogo tu la kupeana matumaini, lakini pia kurudisha imani za watu waliokata tamaa. Marko sura ya 5, Marko sura ya 5, tasoma mistari mingi kidogo. Marko sura ya 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa 20, au ile aya ya kwanza mpaka 20. Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa watu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka waliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na jeshi, na lile jeshi wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walioeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu, watu wote wakastaajabu. Kitabu cha Nabii Isaya sura 25 ule mstari wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya sura 25 na ule mstari wa 8 anasema maneno haya: amemeza mauti hata milele, na Bwana atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba tujifunze kidogo kidogo, tujifunze namna ya kurudisha tumaini na imani kwa watu wale ambao wamekata tamaa, wamefika mahali wameona kama hawawezi. Na kichwa chetu kinasema Yesu anao uwezo wa kuiondoa aibu kwenye maisha yako. Yesu anao uwezo wa kuiondoa aibu kwenye maisha yako. Nakumbuka tunaongozwa na wazo kuu kwamba Yesu ni ushindi wetu. Kama Yesu ni ushindi wetu, kwa hivyo anao uwezo wa kuiondoa aibu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi katika dunia hii ambayo imejaa kila namna ya uharibifu, lakini kila mmoja anakabiliwa au anakutana na aibu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia hii tunayoishi, kila mmoja anakutana na aibu kwenye maisha yake. Neno aibu linamaanisha heshima iliyopotea, fedheha au hali ya kuaibika. Hutumika kueleza hisia za kutokuwa na staha au kutendewa jambo lisilostahili kwenye jamii. Neno aibu linamaanisha heshima iliyopotea, fedheha au hali ya kuaibika. Hutumika kueleza hisia za kutokuwa na staha au kutendewa jambo lisilostahili kwenye jamii. Kwa mfano, mtu aliye kwenye uchumba na uchumba wake umevunjika, wengine zaidi ya mara moja, au mtu aliye kwenye mahusiano ya kimapenzi au ya kibiashara, alafu mahusiano yake yakavunjika. Mtu wa namna hii tunamuweka kwenye kundi la mtu ambaye amepata aibu, au mtu aliyekuwa na uchumi mzuri alafu akayumba au akafilisika, au mtu aliyekuwa anafanya kazi alafu akafukuzwa kazi. Kuna tofauti ya kustafu na kufukuzwa kazi, au mtu aliyefukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna hii tunamuweka kwenye kundi la aibu. Wengine wanafika mahali hata kutoka ndani hawawezi. Wengine wanafika mahali wanatamani hata kufa. Wengine wanafika mahali wanatamani hata kuhama kijiji ama mji ahame. Kwa nini? Kwa sababu kuna aibu inayomkabili kwenye maisha yake. Na wengi sana wanapokuwa kwenye mambo haya huwa wanatafuta kama sifa kujionyesha kwa watu kwamba yeye yukoje, yeye ana hela, yeye ana elimu, yeye ana kila kitu. Lakini akifika mahali akapata hiyo aibu, hata kumtaani kuonekana ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Sasa yuko mmoja tu ambaye anaweza kuiondoa aibu kwenye maisha yetu, ni Yesu Kristo peke yake. Wengine wote hawawezi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni Yesu peke yake ndiye anayeweza. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa wametamani kupata watoto hawajapata. Kuna watu ambao wanatamani kuoa na kuolewa. Kuna watu ambao wanatamani kufanikiwa, lakini wanajikuta kila wanachofanya hakiendi. Mimi kwangu naitazama naiona hiyo ni kama aibu. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa katika habari hii tuliyosoma, hebu tuangalie mambo machache kwa kifupi zaidi. Nataka kujenga tu imani yako. Tuangalie mambo machache kwa kifupi zaidi, kwa sababu Yesu amefufuka na Yesu yuko hai. Jambo la kwanza mimi nimeliandika hivi: alikutana na mtu. Mwambie jirani yako alikutana na mtu. Alikutana na nani? Alikutana na mtu. Ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema maneno haya. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anavuka kwenda ng'ambo pamoja na wanafunzi wake. Lakini walipovuka tu kwenda ng'ambo katika ile nchi ya Wagerasi, ghafla wanakutana na mtu ambaye makao yake yalikuwa pale makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno tuyaondoe kwenye Biblia, alafu tuyachukue sisi tuyaweke kwenye maisha yetu ya kawaida. Yaani mimi yakae kwenye maisha yangu na wewe yakae kwenye maisha yako. Wewe binti, maneno haya yachukue yakae kwenye maisha yako, na wewe kijana wa kiume yachukue maneno haya yakae kwenye maisha yako, na wewe mama au baba uliye kwenye ndoa, chukua maneno haya yakae kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunamtazama huyu mtu, huyu Yesu anavuka kwenda kule ng'ambo, anakutana na mtu. Wengi walimtazama yule wakaona kama mtu, na ndivyo kwenye maisha yetu tulivyo. Tunakutana na watu wa aina mbalimbali na tunawatazama, tunaona hawa ni watu, tunawafungulia mlango, tunawakaribisha ndani, tunawapa nafasi kwenye mioyo yetu. Je, una hakika huyo ni mtu? Bwana asifiwe. Swali langu ambalo najiuliza na wewe jiulize, huyo uliomfungulia mlango ni mtu? Anaweza akaja kama mtu, anaweza akaja kwa sura ya mtu, kwa sababu mwili wako unauona ni mtu, lakini ndani aliyekaa ndani ni nani? Sasa Yesu anavuka anakutana na huyu mtu. Kitu kinachonishangaza, huyu mtu miaka yake yote anakaa makaburini, na wanamuona amefungwa kwa pingu na minyororo, na alikuwa na nguvu za kukata, lakini anaishi wapi? Anaishi makaburini. Na sisi ndivyo kwenye maisha yetu ilivyo, tunakutana na watu, tunawaamini, tunawafungulia mlango, lakini baadaye wanageuka kuwa maadui kwenye maisha yetu. Unanisikia ninachokwambia? Watu wengi sana wameharibu maisha yao kwa sababu walikutana na watu wakawafungulia mlango, wakawakaribisha ndani. Walipowafungulia mlango ndio walitumika kwa ndio silaha ya uharibifu kwenye maisha yao. Umenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu yoyote anayekuja kwenye maisha yako, na ndio maana nimekwambia nataka nikupe neno la kukutia imani. Cha kwanza, wewe kama Mkristo lazima umpime huyu mtu. Unampimaje? Hautaweza kumpima kama Yesu hana nafasi kwenye maisha yako. Yesu akiwa na nafasi kwenye maisha yako, ni rahisi kumpima ukajua huyu ni mtu au sio mtu.
Utajua wewe ni mtu au sio mtu. Kama Yesu ana nafasi, ni ngumu sana. Wengi sana wameharibu maisha yao. Mabinti wengi sana wameharibu maisha, vijana wengi sana wameharibu maisha kwa sababu waliwaona watu wakatengeneza urafiki nao. Walipotengeneza urafiki nao, wakatumia silaha ile ile kuwaharibia maisha yao. Wengi sana, wengi sana. Nenda kamuulize binti yote aliyezaa mtoto, alibeba mimba, muulize alianzaje. Alimuona mtu. Alipomwona mtu akamfungulia mlango. Alitazama sura yake, akaona ana sura nzuri, anavutia, ana maneno mazuri, ana maneno laini ya kupendeza, na maneno yale yamebadilisha moyo wake, akamfungulia mlango. Ghafla akabeba mimba. Alipobeba mimba, biashara imeishia hapo. Nenda kaangalia. Na huyo ni binti wa Kikristo, yuko kwenye kwaya kila Jumapili, yuko kanisani, na anaweza kanisani akawa ana nafasi kwenye kanisa, anaweza akawa ni mzee wa kanisa, lakini ameharibu maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu alikutana na mtu huko mtaani, alafu akamuona mtu, hakumpima kama huyu ni mtu kweli, akamfungulia mlango, alipomwambia ninakupenda, naye akaona kweli anapendwa, akawa na mahusiano naye, lakini mwisho wa siku maisha yake yameharibika na amekata tamaa, anaona aibu hata kutoka. Na inawezekana alikuwa anajisifia kwa watu, nina mchumba mwenzenu nimempata. Nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Inawezekana likawa neno gumu kwako, lakini nataka nikutie moyo. Wewe ni binti wa Kikristo, lazima ufike mahali mtu anapokuja kwako mpime, peleke kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Yesu ni ushindi wetu. Yesu atakushindia. Nenda naye kwa Yesu, peleka jina lake, mwambie Yesu, namleta kwako mtu huyu, ninahitaji msaada wako. Ngoja nikwambie, akiwa mtu kweli atabaki, kama sio mtu kweli ataondoka. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vijana wa kiume wako walioharibu maisha, wameingia kwenye mambo ya ulevi, kwenye mambo ya uzinzi na mambo ya ushirikina na mambo ya kuvuta sigara na kuvuta bangi. Kwa nini? Kwa sababu waliwaona watu wakawafanya kuwa marafiki, wakawafungulia milango, lakini ghafla wakawafundisha kufanya mambo ambayo hawakutakiwa kuyafanya. Nimesikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Kuna mahali pengine ukiingia, mlango wa kutokea unafungwa, unabaki mlango wa kuingilia, ndio umeingia, utoke tena mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, alikuwa na nguvu ya tofauti. Alikuwa na nguvu ya tofauti. Anisikia anachokwambia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, huyu mtu alikuwa na nguvu ya tofauti. Tusome pale tena ule mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Anasema hivi, ule wa 4 mpaka ule wa 9. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa ako makaburini na milimani akipiga kelele na kuzikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina lako ile jina kwa kuwa tuwe. Tunaenda pamoja watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Alikuwa na nguvu ya tofauti. Ngoja nikwambie, kama binti au kijana, wewe ni binti wa Kikristo na kila siku uko kanisani, nisikilize nikwambie, huyo uliyekutana naye lazima ujue ana nguvu gani nyuma yake. Unanisikia? Ni lazima ujue ana nguvu gani nyuma yake. Kuna watu unaona wana mili ya kawaida kabisa kama wa kwangu, lakini nyuma yake ana nguvu ya tofauti. Ana nguvu ya kuleta uharibifu, ana nguvu ya kuua, ana nguvu ya kuharibu, ana nguvu ya kuzika chochote kinachoinuka kwenye maisha yako. Anao. Unanisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Angalia hatua ya kwanza, wamekutana na mtu. Hatua ya pili, yule mtu alikuwa amefungwa kwa minyororo na pingu, lakini alikuwa na uwezo wa kuzikata na kuzivunja vunja zile pingu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa na nguvu. Na unaona Yesu anaenda anamuuliza, jina lako nani? Anasema jina langu ni Legion, kwa kuwa watu wengi. Legion maana yake ni jeshi. Unanisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida moja ya kanisa au Wakristo wengi sana, watu wanafikiri Yesu ni picha, wanafikiri Yesu ni pambo, wanafikiri Yesu labda ni historia. Ngoja nikwambie, Yesu sio historia. Yesu ni halisi. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ana nguvu.
Sisi tuliokutana nayo, ukiniuliza uungu wa Yesu nitakwambia. Unanisikia ninachokwambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo hautaweza kushinda binti wa Kikristo, kuna maeneo hautaweza kushinda kijana wa Kikristo mpaka Yesu amepata nafasi huko ndani. Asipopata nafasi ndani Yesu, ngoja nikwambie, hata uwe na sura nzuri kuliko malaika, watakuharibu. Unanisikia ninachokwambia? Watakuharibu. Huyu mtu amefungwa pale kwa pingu na minyororo, kafungwa pale, lakini wamemfunga yuko pale makaburini. Alikuwa na uwezo wa kuzikatakata na kuzivunja. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa na jeshi. Sasa anaweza akaja mtu kwenye maisha yako, ndani ana mapepo ya uharibifu, ndani ana mapepo ya mauti, ndani ana mapepo ya mafarakano, ndani ana mapepo ya kukataliwa. Anakuja kwako, anakuja kwa maneno mazuri, nimekwambia pale mwanzo, na maneno laini sana. Ukafungua mlango, alafu ukamkaribisha ndani, anaingia na jeshi lake lote. Lile jeshi akiingia nalo, uharibifu unatokea. Umenisikia ninachokwambia? Wewe hujakuta mabinti wamepata wachumba, alafu anamwambia eti oh, sasa nitakupimaje? Siwezi kukuoa mpaka nikupime. Akupime, ana kipimo cha kukupima wewe? Ana geji ya kupima? Anakupima nini? Umenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana haya usiyapende, kwa sababu inawezekana ndio tabia zako, inawezekana ndio mambo unayoyafanya. Kwa hiyo unaweza usipende kabisa, lakini mimi nakwambia ukweli, dunia hii unayoiona, dunia hii ni hatari kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu ni ushindi wetu, wewe amekushindia kwenye lipi? Lazima ufike mahali tuone mahali ambapo Yesu amekushindia. Uwe na nguvu ya kushinda kila aina ya vishawishi, uwe na nguvu ya kushinda kila namna ya uharibifu, uwe na nguvu ya kushinda kila mtu anayekuja mbele yako. Si kila anayekuja mbele yako ni mtu, anaweza akaja shetani mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi sana, wengi sana wameumizwa kwenye maisha yao mpaka wamefika mahali wamepata fedheha, wamepata aibu, kwa sababu waliwatazama watu, hakujua kama yule mtu ana nguvu ya tofauti. Wengine wameharibu mpaka kazi, wengine wameharibu mpaka biashara. Mtu alikuwa na biashara yake nzuri kabisa, lakini kaja mtu akamwambia tushirikiane naye, akaenda akaingia akaungana naye, baada ya muda biashara imekufa, hana mahali pa kutokea, hana tena mahali pa kutokea, anaamua kujifungia ndani, alafu anatamani kufa. Utamani kufa, unatakiwa urudi kwa Yesu na kumwambia niondolee aibu, na Yesu atakuondolea aibu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, mimi huwaga najiuliza maswali. Hawa watu walianza vizuri kwenye mahusiano yao. Waliitana majina yote ya Kiingereza na majina ya kimila. Yote waliitana, lakini katikati ya safari yao ghafla uchumba umevunjika, ndoa imevunjika. Walikuwa wakitembea wanashikana mikono. Sasa hivi wakitembea, mama yuko mbele mita 150, baba yuko nyuma. Kwa nini? Ndani kuna jeshi lingine limeingia, limevuruga na kuharibu kila kitu. Na nisikia anachokwambia. Hujaona watu wanalala vyumba tofauti. Wakija kanisani hapo unafikiri wako pamoja, nenda nyumbani kwao ndio utagundua. Wakiongea 50 50. Tulia. Wewe ni askari. Umeupata lini wewe askari? Bwana Yesu asifiwe. Shida moja ya sisi Wakristo wengi sana, hatuna muda wa kupima vitu. Hatuna. Wewe ni binti wa Kikristo, wewe ni kijana wa Kikristo, wewe ni Mkristo. Kaja mtu kwako, mpeleke madhabahuni. Mpeleke madhabahuni, chukua jina lake, peleka madhabahuni. Kabla haujaanza. Wengi wanakurupuka tu eti kwa sababu amekaa muda mrefu, anaona ana miaka 40 hajaolewa, anaamua tu yoyote anayekuja, yoyote tu, yoyote anayekuja. Anafungulia mlango, yuko tayari kuzaa naye. Anasema anahitaji mtoto. Nasikia anachokwambia. Kuna wengine wanaingia mpaka kwenye ndoa za watu. Anajua kabisa huyu ana mume wake, na yeye anaingia. Na binti na kijana mwingine anajua kabisa huyu ni mke wa mtu, lakini na yeye anafukuzia kwa anasema kwamba nitakwenda naye. Unafanya jambo litakalo kuangamiza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia ni aibu gani inayokukabili kwenye maisha yako. Ni aibu gani? Wako wengine wamefungwa wasiolewe. Wako wengine wamefungwa wasioe. Ngoja nikwambie, kama umefungwa hutaweza kuolewa. Mimi niko nimekaa kwenye kiti kile pale. Kufanya masiara utakuja kuwa mke wa mtu, utakuwa nani? Utakuja kuwa nyumba ndogo. Unaweza kuolewa na mtu mkubwa. Kwa nini? Umefungwa. Na Yesu hana nafasi kwako. Na kama umefungwa na ndani yako kuna jeshi kubwa, anaweza kukufungua ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine anayeweza. Hakuna.
Ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu hata ukiwaambia, kwa sababu watu wengi wako kwenye vifungo vya giza, watu wengi wana majeshi ndani, hata maombi kwao sio kitu, hawana mpango nayo, hana yani, anaona kama hayamsaidii, anatumia akili, anatumia elimu, anatumia kila kitu. Ngoja nikwambie, kuna vitu vingine haviwezi kufanya kazi isipokuwa ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Jambo la tatu, alikuwa faida kwa wengine. Alikuwa faida kwa wengine. Bwana asifiwe. Alikuwa faida. Sasa jiulize wewe ni faida kwa nani? Yaani mimi mwenyewe nijiulize ni faida kwa nani? Kwa Yesu sio faida, kwa mume wako sio faida, kwa mke wako sio faida, kwa wazazi wako sio faida, unakuwa faida kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 10, ule mstari wa 10 mpaka wa 13 anasema maneno haya. Ule mstari wa 10 mpaka wa 13 anasema maneno haya. Anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema maneno haya. Ngoja nirudie. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini wewe ni faida kwa wengine. Unaweza ukawa unafanya kazi, wewe ni faida kwa wengine. Unaweza ukawa uko kwenye ndoa, wewe ni faida kwa wengine. Unaweza ukawa ni binti au kijana wa Kikristo, wewe ni faida kwa wengine. Bwana asifiwe. Kuna watu wapo wanafanya biashara, hajawahi ona faida ya hiyo biashara, hela yake yote inapotea kabisa, anafanya biashara. Na bahati nzuri binadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu amemuumba mwanadamu kuwa na siri. Hawezi kusema ila anateseka. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anafanya biashara. Anafanya biashara lakini faida hiyo. Hata akikusanya hiyo hela yote inapotea. Nani anachukua? Inawezekana wengine wanachukua hela kwa njia ya chuma ulete na yeye hajui. Hujawahi sikia watu wanaibiwa hela kwa njia ya chuma ulete? Hujawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaweza akawa anafanya biashara kubwa. Mwingine anakuwa faida kwa waganga wa kienyeji. Akipata hela tu haraka haraka anakimbilia kwa mganga. Anamwambia yeye, naona sasa mambo hayaendi vizuri. Na zamani kuna msemo tulikuwa tunasema, walikuwa wanasema, wengine wanasema wajinga ndio waliwao. Hakuna, wajinga ndio kipato chetu. Nenda kwa mganga wetu wa kienyeji, wewe ni kipato chako. Nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nahubiri mafundisho kama haya kwenye kanisa fulani. Sitaki nitaje wapi. Alafu kuna kijana alikuwa ameingia kusali, ndio mara yake ya kwanza. Akanikuta nahubiri kama hivi. Alinisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya ibada akanifuata ofisini. Akaniambia, aisee, haya mahubiri uliohubiri umenigusa mimi. Akasema mimi nilikuwa na hela nyingi sana. Nilifikia kwa mpaka na milioni 200. Sijajenga nyumba ila nina viwanja. Sijafanya chochote. Hela zangu huwa zinapotea. Nikamwambia wewe ni faida kwa wengine. Uko kanisani yako unafanya biashara, wewe ni faida kwa wengine. Kuna watu wanaishi kwa ajili yako wewe. Ninakwambia wanaishi kwa ajili yako wewe. Kabisa, wanaishi kwa ajili yako wewe. Wewe hujaona kuna watu wanazalishwa tu watoto, alafu wanatelekeza watoto. Anazaa wa kwanza, anazaa na kila mwanamume, akija jioni anazaa naye, akija Mgara anazaa naye, akija Nundwe anazaa naye, yeyote anayekuja tu yeye anazaa naye. Unakuta ana watoto sita, kila mtoto na babake. Alafu mwenyewe anajisifia kabisa, na ukimuuliza anasema naye ameokoka kabisa, anasema anaona kitu kizuri kabisa, hana shida, ni faida kwa wengine. Watu wanatumia tu kama mashine ya matofali, yani wewe wanatumia tu kama mashine, wanafyatua matofali alafu inaachwa hapo na simenti. Wewe uone kama aibu? Uone kama aibu hiyo? Eh? Hiyo ni aibu, kwa sababu wewe hukuumbwa hivyo. Mungu angekwambia kwamba nimekuleta duniani, kazi yako ni kuzaa hapa, ni kuzaa hapa, ni kuzaa hapa, ni kuzaa hapa. Mungu alikuleta ili uwe na ndoa ya kwako, alikuleta. Na nilikwambia Jumapili moja, kama hujaolewa, piga magoti muulize Mungu, kwa nini sijaolewa? Na wewe ulisema nendeni duniani mkazae na kuongezeka. Muulize. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa wako watu huku duniani ni faida kwa wengine, wapo na watu wa namna hiyo, ukijaribu kuwaombea kuwafungua, shetani anakukasirikia kweli kweli. Kwa nini anakasirika? Anakasirika kwa sababu unamfanya yeye asiishi tena kwa kutegemea hao watu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa namwombea dada mmoja, sitaki nitaje wapi. Alafu alipokuja akanieleza vita anavyokutana navyo na mume wake, wanapigana sana. Akanieleza kwamba mume anafika mahali anaondoka, anaweza asirudi nyumbani hata wiki hata siku tatu. Nikamwambia twende tuingie kwenye maombi. Tukaanza maombi. Oh, tulipoomba mapepo yakalipuka kwa yule dada. Nikamuuliza yule pepo, nani wewe? Akasema, akamtajia jina lake na ana jina la Kikristo. Akasema mimi fulani. Alafu akacheka sana yeye. Nikamuuliza kwa nini unacheka? Akasema unafikiri wewe utaweza kuniondoa? Nikamwambia mimi siwezi, ila yuko mmoja. Nani? Nikamwambia Yesu anaweza kukuondoa. Akasema Yesu anaweza kuniondoa, ila wewe usingeweza. Nikamwambia ni kweli kabisa, mimi siwezi, ila Yesu anaweza kukuondoa. Akanieleza unataka kuninyang'anya huyu mwanamume. Nikamwambia ndiyo, sio kwako. Huyu ni mume wa mtu na ana mke wake. Akasema huyu mwanamume ananitunza. Anasema anafikia kumpa mpaka milioni 2. Na wewe unajisikia unaonga. Fikiria wenzao wanaonga mpaka milioni 2. Na wewe binti uko hapo unafikiria unaonga, unapewa 10,000 na hela ya kusuka tu, unaona umependwa, kumbe unatiwa aibu tu ambayo haiwezi kuondoka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaniambia mambo aliyoyafanya. Amemchukua mume wake, ameenda amemzika wapi? Amemzika makaburini. Amezika kila kitu makaburini. Asiwe na ufahamu, asiwe na akili ya kumkumbuka mume wake, asiwe na mawazo ya kurudi nyumbani. Yaani yeye akimuita anamuita tu kwa jina lake, anasema fulani huyu, hata usiku anakurupuka, alafu anaenda kule. Kule ndio anafanya kila kitu. Yule mama akakaa pale nyumbani, hata hela ya kusuka hapewi, amekaa pale, kazi yake ni kutunza tu watoto. Baba akishapata mwanamke mwingine kwa anamiliki kwa nguvu zote. Alikuwa faida kwa wengine, hakuwa faida kwenye ndoa yake. Na inawezekana hata kanisani wako kina baba ambao ni faida kwa wengine, sio faida kwenye ndoa zao. Wapo huko nje, anatunza kila kitu, kila kitu anatunza huko, anapeleka vyakula, anapeleka hela ya kusuka, na unaweza kukuta huyo mke wake ana simu kitunzia laini, lakini ukienda kule nje ana simu ya kuteleza na anasikia raha kabisa. Akifika anaitwa bebi, bebi karibu, kumbe yeye ni faida kwa wengine. Analipa kodi ya nyumba, mama yake huko kijijini hata godoro hana, analala kwenye mkeka. Faida kwa wengine. Umenisikia nachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua leo wengi mtanikasirikia. Nasema ameharibu. Sijaharibu, mimi natengeneza. Unanisikia nachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia yule mtu amekaa pale makaburini miaka nenda miaka rudi. Lazima ujiulize maswali. Kulikuwa na uhusiano gani kati ya yule mtu na wale nguruwe? Unanisikia nachokwambia? Swali la kwanza, kulikuwa na uhusiano gani kati ya mtu na wale nguruwe? Kulikuwa na uhusiano gani? Swali la pili, kwa nini wale nguruwe wanamuomba Yesu kwamba tupeleke wapi? Baharini. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la tatu, kwa nini baada ya wale nguruwe kutoka hawa jamaa wanakuja wanamuomba Yesu aondoke wapi? Jiulize maswali ya kawaida. Hauoni kuna uhusiano mkubwa kati ya kuzaliana na wale nguruwe na yule mtu uwepo wake pale? Hauoni? Na nilikwambia siku moja kwamba unapoona makaburi, ukienda katika ulimwengu wa roho, makaburi ni moja madhabahu, ni madhabahu ya wafu, na madhabahu ya wafu ni madhabahu kubwa na ni madhabahu yenye nguvu. Ndio madhabahu inayoua ndoa nyingi za watu, ndio madhabahu inayoua biashara nyingi za watu, ndio madhabahu inayoua huduma nyingi za watu bila wenyewe kujua. Mtu anaweza akakuchukua wewe hivyo hivyo ulivyo, akachukua jina lako, alafu akaenda akakuzika kaburini. Anasema hivi, kama marehemu huyo alivyolala ndivyo na huyu fulani bin fulani alale hivyo, asimkumbuke mke wake, asikumbuke watoto wake, asikumbuke nyumba yake, anisikilize mimi nitakachosema. Kaseme, nenda uone kile utakachosema, utakuwa unapigwa vibao kama wewe ni mwanamke. Kajaribu kusema. Ukitaka kusema kaa na Yesu, kaa kwa Yesu, alafu sema uone.
Ataanza kutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ana nguvu kuliko aliyo ndani yake. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapoanza kusema hivi, wewe mwenyewe jichunguze ndani. Alafu chunguza kama uko kwenye ndoa, chunguza mume wako ana tabia gani. Na kama uko kwenye ndoa, chunguza mke wako ana tabia gani. Chunguza. Kuna wengine wanaenda kulogwa alafu wanafunikwa kwenye chungu. Kinachukuliwa chungu kile kinawekwa kwenye kona ya nyumba. Alafu unaitiwa jina lako unafunikwa pale. Utafanya kila kitu kwa hawala yako, utafanya kila kitu kwa mke wako. Hujaona mtu anamwachia mke wake 10,000, alafu analalamika anasema umetumia hela vibaya, umetumia hela vibaya, umetumia hela vibaya, umetumia. Hujaiona au hujawahi sikia? Lakini anaweza akaenda kwa makahaba akatumia hata 100,000 halalamiki. Akirudi nyumbani kwa huyu mama analalamika. Na mwingine anachukua 2,000 alafu anaambia nikute na change. Na mama anajitahidi kwa sababu ameambia nikute na change, atanunua mboga ya majani fungu moja la 500, atanunua na vitunguu na mafuta ya kupima shilingi 50, alafu anaacha change shilingi 300. Akija anamwambia deni yako change 300, anamuongeza 1700, anamwambia ya kesho. Jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapo unaweza kukuta kuna watu ambao wanafanya biashara lakini hela zao zinachukuliwa kwa njia ya miujiza bila mwenyewe kujua. Alafu anasema niliweka hapa, niliweka hapa, niliweka hapa, niliweka hapa, niliweka hapa, niliweka hapa, niliweka hapa. Wewe ni faida kwa wengine. Watu wanaishi kwa ajili yako. Wanaishi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu amekaa pale, wale nguruwe wanazaliana, wanaongezeka, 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 wanaongezeka kila siku wanaongezeka. Angalia, Yesu anapita, anaenda kwenye nchi ya Wagerasi, anakutana na yule mtu aliyekaa pale, anamuonea huruma yule mtu, mapepo yanamtesa, amefungwa pale na watu wamemweka pale kukaa pale katika ulimwengu wao, mpaka ndugu zake wamemsahau, hakuna anayemkumbuka. Na kama ilivyo kwenye maisha yetu, inawezekana kuna mahali umewekwa watu wote wamekusahau, hawajui kama wewe upo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali wamekuweka kwenye kaburi na wewe hujui kama uko kaburini. Yesu anaenda anamfungua yule mtu, anamuuliza, anauliza yale mapepo, jina lako ni nani? Anasema jina langu ni Jeshi, ni Legion, kwa kuwa watu wengi. Alafu yule mtu anafunguliwa, anawekwa huru. Angalia, aibu yake imeondolewa, aibu imeondolewa. Watu wengi sana wamevuliwa mpaka nguo katika ulimwengu wa roho, na wenyewe wanaona kama wamevaa, wanaona aibu. Anaona aibu hata kutoka ndani, anaona aibu hata kutembea, anaona aibu hata kwenda kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu ndoa yake imevurugika, kwa sababu maisha yake yamevurugika. Alikuwa na biashara na biashara imekufa, alikuwa na kila kitu na kila kitu kimelala, hakuna tena, anaona aibu. Ngoja nikwambie, rudi kwa Yesu mapema sana, atarudisha kila kitu kilichopotea. Nenda kwa Yesu, nenda. Usije ukafikiri na kuhubiria tu habari za Yesu. Niliwahi kuambia mahali fulani, simhubiri Yesu kwa hila, na mhubiri Yesu kwa sababu nimekutana naye, nimeona akitenda, nimeona akinipigania, nimeona akiniponya, nimeona akinifungua. Ndio maana nimekwambia kwamba mahali popote naweza nikakaa. Kwa nini? Kwa sababu nina Yesu. Popote pale naweza nikakaa kwa sababu Yesu yupo. Wewe unaweza ukakaa na nani? Umenisikia? Kuna watu wanajenga nyumba, anajenga nyumba, nyumba ile angetumia milioni 60, hiyo nyumba anajenga kwa milioni 150. Kwa nini? Ni faida kwa wengine. Kama huyo mtu alivyokuwa, faida kwa wengine, faida kwa wengine. Wewe lazima ujiulize swali, ni faida kwa nani? Faida kwa wazazi wako, faida kwa mume wako, faida kwa mke wako, faida kwenye kanisa. Kama binti hujaolewa, unapaswa uwe faida kwa wazazi wako, uwe faida kwenye kanisa, usiwe faida kwa watu wengine. Mtu anakuja hapo anakuzalisha zalisha tu wewe, na wewe unajilegeza tu, yani unabweteka tu, unabeba mimba ya kwanza, alafu unakuja tena unabeba ya pili, alafu unakuja tena unabeba ya tatu, unazaa na watu tofauti tofauti, wengine wanene, wengine wembamba, wengine warefu, wengine wafupi, yani ili mradi tu katokea kwa sababu una shida ya mwanamke. Fika mahali weza kujizuia. Aliyekwambia kwamba huwezi kukaa bila mwanamume ni nani? Unaweza kukaa, ni kuamua tu, unaweza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, walimkuta ameketi, wakaogopa. Walimkuta ameketi, wakaogopa. Nilisikia ninachokwambia.
Bwana asifiwe. Walimkuta ameketi, wakafanya nini? Wakaogopa. Mstari wa 14, wachungaji wao wakakimbia wakaieleza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Baada ya misukosuko yote ya kufungwa minyororo na kukaa makaburini, Yesu alipotokea yule mtu akafunguliwa, aibu yake ikaondolewa. Angalia, wale wale waliomweka wakaogopa. Wakafanya nini? Wakaogopa. Wakaenda wamemkuta yule mtu ameketi, alafu amevaa nguo zake, na Biblia inasema ana akili zake. Angalia, mtu aliye kwenye aibu mpaka akili zinakufa. Uwezo wake wa kufikiri unakuwa mdogo, uwezo wake wa kuelewa unakuwa mdogo. Hata ukimwambia habari za matumaini kwamba Mungu anaweza kukupigania, anasema wewe semaga tu, hujajua ninakokutana naye. Kila kitu kinakata. Kwa nini kinakata? Aibu. Si unaona huyu? Angalia. Unaona huyu? Huyu ni maana yake mpaka nguo alikuwa hana. Fikiria kama alikuwa anaweza akakata pingu na minyororo, nguo anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alikuwa na uwezo wa kukata pingu na minyororo, nguo anaweza akazisagasaga tu kwa dakika chache. Alipofunguliwa na Yesu Kristo, kilichotokea, angalia, watu wakaenda wamemkuta ameketi, amevaa nguo zake na ana akili zake. Bwana asifiwe. Na ndivyo kwenye maisha yetu ilivyo. Nisikilize, Yesu akikuondolea aibu, watu lazima waogope. Kwa nini? Kwa sababu wao waliamini wana nguvu kuliko wewe, ndio maana wakakuharibu, wakakutia aibu. Sasa Yesu akikuondolea aibu, cha kwanza kinachokuja wanaanza kukuogopa. Kwa nini wanakuogopa? Kwa sababu wanajiuliza ni nguvu ipi iliyomfungua? Nani mwenye uwezo wa kumfungua? Mbona tulimfunga? Na huwa wanaenda kama walikuweka kaburini, wanaenda wanaangalia kwenye kaburi, wanasema hayupo. Kama walikufunika kwenye chungu, wanaenda wanaangalia kwenye chungu, wanasema hayupo. Kama walikuweka njia panda, wanaenda wanaangalia njia panda, wanasema hayupo. Kwa hiyo wanarudi wanaanza kujiuliza maswali, nani aliyemuondoa? Kwa nguvu ipi? Nani ameweza kumuondoa? Mbona tumemweka hapa miaka mingi? Unanisikia ninachokwambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotokea lazima wataogopa. Kwa nini wanaogopa? Kwa sababu watajua tu kwamba nguvu iliyomwondoa hapa ni nguvu ya tofauti, hatuwezi kushindana nayo. Kwa hiyo kitakachokuja ndani lazima kutakuwa na hofu fulani ya kukuogopa wewe. Hata wakitaka kujaribu kurudi tena, watakuwa wanarudi kwa kusitasita, kwa sababu wanajiuliza nani aliyemuondoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani anajua nguvu za Yesu, usifikiri ajui. Ila wewe Mkristo ndio hujui nguvu za Yesu. Shetani anajua. Mimi ndio maana napata tabu sana napoona Wakristo wengi sana wanashindwa kumkimbilia Yesu. Kidogo inanipa shida. Wanaweza wakawa na matatizo, wanakaa nayo. Wanaweza wakawa wanapita kwenye magumu ya ndoa, wanakaa nayo. Wanaweza wakawa wanapita kwenye kila namna ya uharibifu, wanakaa nayo. Ngoja niwaambie, Yesu hajawahi kushindwa. Hata kama ndoa nyinyi mnaitazama mnasema ndoa hii ni ngumu, ngoja nikwambie, kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu inafanya nini? Inawezekana. Shida wengi wanataka kutumia akili. Nisikilize, ndoa haiwezi kuendeshwa kwa akili za kawaida. Lazima kuwe na akili za kimungu huko ndani. Akili za kawaida zina mipaka. Akili za kawaida zikishafika mahali zikichoka, kinachotokea watu wanakuja na maamuzi kutoka midomoni mwao, sio moyoni, midomoni. Mdomo unaamua. Sasa wewe unajua lazima uende kwenu. Ushaenda kwenu, tutakufikiria. Mnamfikiria kwani mmemwajiri? Yaani umekaa na mke wako, si ndio? Halafu mmegombana, wewe mwanamume unamwambia hivi uende kwenu, halafu nitakufikiria. Ulimwajiri? Ulimpa barua ya kumwajiri? Na watu wengi wanafikiri kwamba yaani wanafikiri solution ya ndoa sio kuachana.
Solution ya ndoa ni watu kufunguliwa. Watu ukiona wanagombana kwenye ndoa, kuna mapepo yaliyokaa hapo, na kama mapepo yako mengi, iteni vikao mtakavyoita, na vile vikao vyote mtakavyoviita, atakayekuwa anaonekana mbaya, lazima kuna mmoja tu ataonekana mbaya na huyu mwingine atakuwa anaonekana mzuri. Solution ya ndoa sio kuachana. Solution ya ndoa ni watu kuwaelekeza, nenda kwa Yesu, yeye ndiye Bwana wa ndoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ukija ukiniuliza, nakwambia ndio maana nakuletea mambo, usifikiri nakuletea tu. Nakwambia. Mtu anakimbilia tu, ngoja nirudi nyumbani, ngoja nirudi nyumbani, ngoja nirudi nyumbani, ngoja nirudi nyumbani, anarudi nyumbani. Nawaambia atakaa baada ya muda atazaa na mwanamume mwingine pale pale. Atazaa. Na kama kijana wa kiume naye baada ya muda utakuta kazaa tena. Kwa nini? Alishaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaloga ndoa za watu ili tu waachane. Kabisa. Analoga. Kabisa analoga. Moyo unapeperushwa kila kikao, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kumbe kuna mtu mmoja tu ameenda kumwekea koroboi kwa mganga mmoja wa kienyeji, kachukua koroboi amejaza mafuta mle, alafu anaweka anachukua kibiriti anawasha, alafu anasema maneno. Anasema yule mwanamke lazima aondoke kwenye ndoa yako mpaka mimi niingie. Moshi huu unapopeperuka ndivyo na moyo wake huo unalipuka. Kila ukifikiria jina la mume wako unasikia tu pa. Kila ukifikiria jina la mume wako pa. Mwenyewe baadaye unasema hapa niondoke. Unabeba vya kubeba mwenyewe. Baada ya muda anayeingia unakuta ni rafiki yako wa karibu kabisa ambaye mlikuwa mnashirikiana pamoja, mlikuwa mnakula pamoja, alafu unasikia huko kwenu Tanga huko unasikia tu aisee. Hey, unajua Joyce ndiye ameolewa na John. Si alikuwa rafiki yangu yule. Ulimuona ukujua kilichomo ndani ya Joyce ni nini? Na nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ukitaka kugundua watu wengi walio kwenye ndoa Yesu hana nafasi, angalia maisha yako. Utagundua tu Yesu hana nafasi. Na ndio maana kuna wanaume silaha yao kubwa ni hela. Akipata hela akifika nyumbani kwa mke wake, anapunguta mpaka mifuko, anaambia unajua hela alizopata leo ndogo, anatoa huku, anatoa huku, anatoa nyuma. Na mama kakaa tu hapo kabandika kucha zake kwenye vidole, alafu kaeka mguu wake juu ya stuli, anakuangalia utafikiri wewe amekuajiri ndio kibarua wako. Unatoa, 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 unatoa. Kesho una nini? Uongeze ufanye kazi kwa juhudi. Unaenda unafanya. Si unataka mapenzi? Kama Yesu kwenye ndoa wewe, watu watakuogopa. Kwa nini watakuogopa? Si unaona huyu jamaa ulimuogopa? Biblia inasema wakaogopa sana. Kwa nini waliogopa? Waligundua kwamba nguvu hii ni ya tofauti, na wachawi wanajua, na waganga wa kienyeji wanajua, na mapepo yanajua, na majini yanajua, na ufalme wa giza unajua kwamba Yesu ndiyo mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondoa aibu. Na nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, alitamani kutembea na Yesu. Alitamani kutembea na Yesu. Na nisikia anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 17 mpaka wa 20 anasema maneno haya. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri. Angalia, yule aliyekuwa hana akili akaanza kufanya nini? Akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu. Bwana asifiwe. Wewe unatamani kutembea na nani? Sema tu kweli kutoka moyoni. Usiseme tu Yesu. Unatamani kutembea na nani? Au unatembea na nani? Unaweza ukawa ni binti wa Kikristo, unaweza ukawa ni Mkristo lakini utembei na Yesu. Unanisikia? Na ukitaka kujua utembei na Yesu, subiri wakuuze, yuko tayari kupiga watu vibao.
Wanajua tu kabisa wewe utembei na Yesu. Kweli mimi nakwambia. Hawakiguzi, unawanyosha tu vibao. Unajitutumua kujionyesha wewe ni mwamba eti una nguvu. Hujakutana na watu wakakutandika mpaka wakuvunje vidole. Kuna watu wana nguvu, watakupiga wasipokupasua komwe, watakuvunja vidole. Kuna watu wakikasirika wanajiona wana nguvu, anaweza akatamka lolote tu, anaweza akatamka lolote tu. Eti mimi wasinitishe mimi. Anaweza akatukana, anaweza akafanya vurugu za kila namna. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu. Wala sio nguvu, hayo ni mapepo tu yaliyokaa huko ndani. Mapepo tu hayo. Ngoja nikwambie, ukiwa na Yesu atakupa hekima. Unanisikia ninachokwambia? Ukiwa na Yesu atakupa hekima, atakufundisha namna ya kusema. Yaani ukienda mahali hata kama kikao ni kigumu, Yesu atakwambia tulia. Hiki kikao umekaa na mapepo, usiongee, utaweza. Ni kwa sababu nimesema pale mwanzoni kwamba Wakristo wengi, Yesu sio sehemu ya maisha yetu. Yesu ni wa kanisa. Unanisikia? Niliwaambia hivi, kuna ukikutana na mganga wa kienyeji, mchana ni mganga, usiku mchana. Na kuna Wakristo wengine mchana ni Wakristo, usiku si Wakristo. Mchana ni Wakristo kabisa, wataimba kwaya, wataabudu, watanena kwa lugha, watahubiri, wataombea watu. Usiku naye anapaa. Anatoka hapa anaenda Sumbawanga. Anatoka hapa anaenda zake Mbeya pale kwenye mataa, alafu anavaa kisketi chake kifupi mwenyewe, unamkuta kakaa pale na kuna kucha za kubandikwa usiku tu. Zinabandikwa marefu namna hii, alafu unamkuta kakaa namna hii na maziwa yake yako nje, maziwa yenyewe yalishalala, anayaweka. Akija kanisani, Bwana naweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Kumbe jana alikuwa pale kwenye mataa na anakupigia mwenyewe sketi fupi, humo miguuni ana rangi nyingi, ana nyeupe. Yaani unakuta hapa kwenye paja mweupe, huku mguuni nyuma kwenye supu mweusi. Hana shida. Mchana Ukristo, usiku hahitaji Ukristo wako, utajua mwenyewe. Na kabla hajafa anatoa wasia, ibada yangu iwe na chetezo, mnifanyie misa na kaburi langu lijengewe. Hatukujengei, tutaliweka la mbao. Ngekujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa hakuna mtu yoyote ambaye Yesu alimuondolea aibu akaacha kutembea naye. Angalia huyu jamaa baada ya kuondolea aibu ya kukaa makaburini, unanisikia ninachokwambia, na kuwa faida kwa wengine. Alipokutana na Yesu tu akamuondolea aibu. Cha kwanza kilichotokea, alitamani kutembea na nani? Alitamani kutembea na Yesu. Kwa nini alitamani kutembea naye? Alikuwa anajua kwamba nimefungwa miaka yote, miaka nenda, nimekaa pale makaburini, hakuna aliyenisaidia. Walikuwa wananifunga na pingu, wameniacha hapo. Nimekutana na mtu mmoja amenifungua, akaona huyu ndio wa kutembea naye. Wewe unatembea na nani? Unatembea na nani? Nimekwambia kuna watu na Wakristo lakini vichwani mwao na mioyoni mwao wanatembea na vurugu. Wana nguvu hata kutaka kuanzisha vurugu ndani ya kanisa. Ukiwauliza wanasema eti kanisa letu. Nisikilize, wewe una kanisa. Kanisa ni la Yesu Kristo. Kanisa halipiganii kama watu wanavyofikiria. Anayelipigania mwenyewe. Tunatakiwa tutembee na Yesu. Tukitembea na Yesu, yeye mwenyewe analipigania kanisa lake. Leo naenda kwa kanisani kawaonyeshe. Unamuonyesha nani? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni shida ya watu kuto kutembea na Yesu. Yesu ukitembea naye anabadilisha, anakuponda ponda. Yaani unapondeka hata kama ulikuwa na matusi yanaisha, hata kama ulikuwa na vurugu zinaisha, hata kama ulikuwa na kiburi kinaisha. Yeye anakuponda ponda, anakutengeneza ili ufanane na yeye. Alafu ndio tunakuja kwenye wazo kuu. Yesu ushindi wetu. Umenisikia? Nisikilize. Yesu akiingia kwako anaua kila aina ya kiu. Kama ulikuwa na kiu ya kunywa pombe, anaua. Ulikuwa na kiu ya uzinzi, anaua. Ulikuwa na kiu ya vurugu, anaua. Ulikuwa na kiu ya matusi, Anaua, alafu anavizika kule chini kama alivyoshuka navyo kule chini siku tatu. Mpaka leo anaendelea kufanya mambo yale yale. Yaani akiingia kwako yeye anaua kila kitu, alafu anakupa uhai wa kwake upya, unaanza kutembea naye. Nimesikia? Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe hapa kuna mambo machache baada ya yule mtu kuondolewa aibu kwenye maisha yake. Jambo la kwanza, walimsihi Yesu aondoke mipakani mwao. Angalia, Yesu amemuondolea aibu. Wale jamaa wakamsihi wakamwambia Yesu akaondoka. Kwa nini? Waligundua akiendelea kukaa ataendelea kuleta uharibifu. Hujaona hata kwenye kanisa anaweza akaja mchungaji aliyeokoka, watu wanaenda kumwambia baba askofu, muondoe yule jamaa pale, anaharibu kanisa. Kwa nini? Ukiona namna hiyo, hiyo kanisa lina watu wana mikoba, lina watu wana madhabahu za giza wamekaa nazo, wewe ukija unaharibu mipango yako, watakuondoa. Watakuondoa. Kama unabisha, nenda kaolewe kwa watu wachawi. Unanisikia? Nenda. Nenda. Mimi huwaga namwambiaga mke wangu ndoa ni kwangu mimi na wewe. Mtu mwingine haruhusiwi kuingilia. Unanisikia? Kwa sababu ladha yake mimi ndo naijua, mwingine hajui. Babangu hajui, mamangu hajui, kaka zangu hajui, dada zangu hajui, lakini wawishi wanakuwaga na nguvu na mpaka wanaweza wakaja kidole kimoja hivi. Aondoke, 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 aondoke. Namna hiyo ukiona, angalia hiyo familia ilivyo. Nenda kaangalia. Utakuta hapo kuna madhabahu ya giza iko na wenyewe familia hawajui kama ile ni madhabahu ya giza. Hawajui. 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 Anasema tu aondoke, aondoke, na vikao vinakaliwa. Hujawahi ona vikao vinakaliwa? Vinakaliwa vikao na chapati zinapikwa na supu zinapikwa, wanasema leo lazima tumnyoshe, leo lazima tumnyoshe. Hawakuondoi wewe, wanatafuta kumuondoa Yesu aliyeingia kwenye hiyo familia yako. Wewe unasikia anachokwambia? Walimsihi Yesu aondoke. Wanafikiri, fikiria nguruwe 2000 wameenda wapaka zaidi ya 2000 wamekufa kwa kasi baharini. Sasa wewe unaingia tu kwenye familia, unafurahia kuolewa na wewe unafurahia kuoa, kumbe ulikwenda kuoa wenzio ni waganga wa kienyeji na wachawi. Alafu unafika pale na Yesu wako, unajaribu kuombaomba, watamrudisha mtoto wao nyumbani. Vipi wanasema kimenuka, vile mwanamume anaharibu mikoba. Zaina, rudi nyumbani. Unarudi. Hai jamani, amerudi, alikuwa na mume wake, alikuwa anapendana kweli. Alikuwa anapendana kweli, alikuwa anapendana kweli. Amerudi. Hiyo ni mipaka. Kuna mipaka ukiona kuna mipaka imewekwa hapa usifike, stop hapa usifike hapa. Wanaangalia tu, wanakuondoa. Cha pili, yule bwana alimsihi Yesu awe pamoja naye. Alimsihi Yesu awe, unajua maana ya kumsihi? Kumsihi ni kumuomba kwa utaratibu na kushuka, kumwambia Yesu, naomba uwe pamoja na mimi. Kwa nini? Nimeona ulionitendea. Hata ndugu zangu walinitupa kaburini. Nafikiri wengine walikuwa wanasema yule ndio biashara yake imeisha. Walimtupa kaburini. Kuna watu wengine wako huku wanafanya biashara, wana mizukule ndani. Nyinyi mnaona ndugu zenu mmewazika, lakini wamechukuliwa, wamewekwa kwenye maduka, kazi yao ni kufanya hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cha tatu, Yesu hakumruhusu kwenda naye, bali alimwambia nenda nyumbani kwako na kwa watu wa kwenu, kawaambie ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Ngoma ilienda kwao, ikaanza kupiga injili. Sasa Yesu akikuondolea aibu, unaenda kuwashuhudia. Cha kwanza unaenda kuwashuhudia watu wa nyumbani kwenu. Unaambia Yesu, mimi nimeokoka. Unaambia ndio, nimekutana na Yesu. Mimi nimeokoka. Nilikuwa na vidonda vya tumbo, nimepona. Nilikuwa naumwa kiuno, nimepona. Nilikuwa naumwa tumbo, nimepona. Nimefunguliwa. Nilikuwa kaburini, nimetoka. Sasa watu wengi sana wanaogopa kutoa shuhuda zao. Na ukitoa shuhuda anasema anatoa siri za watu. Unafikiri utamwaibishaje shetani? Cheki ngoma ilivyoenda kumwaibisha shetani. Unafikiri utamwaibisha? Na ndio maana shetani anawazuia Wakristo wengi sana. Hata Mungu akiwatendea miujiza, hawawezi kuja kanisani kumshukuru Mungu, hawawezi kuja kanisani kusema aisee, mimi nilikuwa naumwa, Bwana amenitendea. Mimi nilikuwa napigwa na mume wangu, Bwana amenitendea. Mimi nilikuwa naolewa na kuachika, Bwana amenitendea. Mimi nilikuwa naoa na kuacha, Bwana amenitendea. Hawawezi kuja kusema. Shetani anaweka block, anasema hakuna haja ya kutoa shuhuda kwa sababu nitarudi. Na atoe shuhuda, na baadaye shetani anarudi.
Anasema si ukutoa shuhuda, wewe ni wa kwangu. Anaingia tena anakaa pale pale. Umenisikia? Mimi Mungu akinitendea nasema Mungu amenitendea. Natoa shuhuda. Kwani nikitoa shuhuda kuna aibu gani? Kuna shida gani? Unajua shuhuda wakati mwingine zinawaponya watu wengine. Akisikia shuhuda yako anasema kama hili limefanyika kwake hata mimi kwangu linawezekana. Ndio namna ya kuhubiri. Wewe unafikiri kuhubiri unahubiri? Tunasimama hapo wote kanisa zima yenyewe hapa hapa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha nne, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Umeona? Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Aibu ile, aibu ikiondolewa unarudishiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo jamaa alipoondolewa aibu, akaenda zake akaanza kuhubiri, akapiga injili huko na huko. Nafikiri watu wengine walikuwa wakimuona walikuwa wanasema huyu ndiye yeye kweli au si yeye? Wengine wanasema hapana, uone ana alama mikononi za pingu. Huyu jamaa alikuwa kichaa bwana, amekutana na sijui na nini bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anakaa kimya, ujue hajakutana na Yesu. Hajakutana. Na kama amekutana naye, basi ana mashaka moyoni. Anakuwa na mashaka moyoni mwake kwamba hiki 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 hiki. Hujawahi sikia ukienda mahali watu wanasema hivi, huyu mahubiri yake anahubiri anasema watu. Hujawahi sikia? Sasa ukimwona mtu anasema hivi, mahubiri yake anasema watu, wala hajakutana na Yesu, amekutana na mapepo na mashetani. Ndio yanayomwambia, amekaa ndani yake, anamwambia mahubiri yake anasema watu. Wewe umeshaona kuna mahubiri ya kuhubiria kuku? Alifanya mtu mmoja tu kuliona peke yake. Alipoenda kuhubiri injili watu watubu dhambi zao, mfalme akatangaza akasema hakuna kwenda kuchunga ng'ombe wala mbuzi na mifugo ifunge siku tatu. Fungisha wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa ukikutana na mtu tu anakuambia mahubiri yake ni kusema watu, hata kama ameokoka, angalia wokovu wake, angalia wokovu wake, atakuwa na wokovu wa kubabia babia. Ndio yule nilokuambia, mchana Mkristo, jioni hahitaji Kristo wako. Ila mkija hapa ukipiga Bwana akae nanyi, naye tena ndio anaipiga vizuri. Ukristo ni utakatifu. Ukristo ni imani. Ukristo ni kutembea na Yesu, kwamba okay, nimeenda Kyela, nimeenda Zambia, nimeenda Malawi, huku Yesu ananiona, siwezi kufanya uchafu ule nimkosee Bwana. Nendeni mkamwangalie Yusufu alikuwa anatembea na Mungu. Hata mke wa Farao alipomtaka, alisema siwezi kufanya dhambi hii, nimkose Mungu. Leo watu wengi wanamkosa Mungu kwa sababu wanahalalisha. Kuna watu mko hapa mnasema eti Mungu anaangalia moyo. Moyo upi? Moyo uliojaa uzinzi na uasherati na ukahaba. Haangalii Mungu moyo uliojaa uzinzi. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo uliopondeka na kutubu. Ndio Mungu anaangalia. Na mimi bahati nzuri nafundisha somo la moyo hapa. Njoo usikie kule moyo uone unavyowatesa watu. Vurugu zote unazoziona unazo, we mama, we baba, ziko ndani ya moyo wako. Zikitoka nje umeshindwa kuzizuia, ndio maana unazitoa na unajitangaza mwenyewe eti mimi atanijua. Tena na mwendo unabadili, unatembea maheka, atanijua mimi, lazima safari anione. Hey. Kristo anawatishia watu na kusema mimi watanijua. We nani? Na bahati mbaya watu wakiharibu hata kutubu hawawezi. Hawezi kabisa, anajihesabia haki. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.